Mashabiki mpo tayari kumpokea mathalan ikitokea katika rudi?
Tuko tayari, hatuwezi kumkataa na sio mchezaji wa kwanza kama nilivyosema awali. Kwa hiyo mtu akiondoka, kama atakuwa na kiwango kile ambacho tunachomjua sisi Feisal, akarudi nyumbani, tunampokea. Kwa nini tusimpokee? Tunampokea kama ataturidhisha kwa kiwango chake, atakuwa na kiwango bora, atakuwa ni mchezaji bado mzuri, profile yake bado labda itakuwa imepanda zaidi ya pale ambapo ametoka Young Africans, akionyesha kiwango bora, akihitaji kurudi nyumbani, tunampokea. Sisi tunapokea wachezaji wazuri na ndio maana klabu yetu na timu yetu naiona iko vizuri kabisa. Yeah.
Tayari Yanga imeshapangiwa timu ya kwenda kuanza nayo kwenye makundi. Pasi na kuwepo kwa Feisal, unaiona wapi klabu ya Yanga itakwenda kutoboa kweli?
Ukiangalia katika kikosi cha Young Africans, Feisal Salum sio mchezaji pekee ambaye labda anategemewa katika kikosi chetu. Tumeona mechi ambayo tulienda kupambana Tunisia, watu walijituma wote kwa pamoja, Feisal naye akiwemo ndani, watu wamejituma, tumepata matokeo. Stephane Aziz Ki aliamua mechi, japokuwa kuna mechi baadhi Feisal alikuwa anatuofa, anatuamulia mechi, lakini pia si mbaya, siwezi kusema labda si mzuri sana kuzidi wachezaji wengine, hapana. Ni mchezaji alikuwa tegemezi katika kikosi na sisi tuna kikosi kipana. Ukizingatia tuna Babu Kajo, tuna Stephane Aziz Ki, tuna Khalid Aucho, hao wote ni wachezaji wazuri, wana profile nzuri, nawezekana wakajituma, tunaweza tukapata matokeo kwa uhakika kabisa. Kama tukiweka macho yetu katika wachezaji wetu ambao wamebakia, tukiweka fikra zetu, tukituliza mawazo yetu kwa wachezaji wetu ambao wamebakia, wanaweza wakatutoa kimasomaso. Kama ukiangalia tunaye Nael Bigirimana, mchezaji mzuri, ashacheza Newcastle, pia anaweza akatuofa kwa mambo mengine. Unajua watu muda mwingine wanakosa kupata nafasi na ndio maana hatuoni viwango vyao. Huenda wakapata nafasi, Feisal kaondoka, wengine wakapata nafasi wakaonesha ubora zaidi wa ule wa Feisal. Kwa hiyo tuna uhakika tutafanya vizuri. Yeah.
Kwa malezi ambayo klabu ya Yanga wameweza kumlea Feisal Salum, unahisi Yanga wanamdai Feisal chochote? Ama kwa huduma ambayo Feisal ameweza kuifanyia klabu ya Yanga, unahisi kwamba Feisal anaidai klabu ya Yanga chochote mbali na pesa?
Kwa Feisal kuidai Yanga hiyo haikipo. Na pia Yanga kumdai Feisal na imani hakipo. Ni wakati sahihi, ni muda wake sahihi, kafanya maamuzi sahihi kama kwa upande wake anavyoona. Lakini Young Africans kama Yanga bado ilikuwa inamhitaji Feisal na ilikuwa inahitaji huduma ya Feisal. Lakini kwa kumdai hakuna ambacho tunamdai kwa sababu amejitoa katika mechi nyingi, amejitoa katika mechi nyingi, tumeona amejitoa katika kila namna, katika kila hali, katika kila hali ambapo tunakuwa tuna matokeo magumu, tunaelekea kupoteza mechi, Feisal amekuwa amekitoa kimasomaso na kutuweka kifua mbele. Kwa hiyo hakuna ambacho tunamdai, tuna enjoy tu. Yeah.
Kipi cha kujifunza kwenye uongozi wa Yanga kwa kuruhusu Feisal kuondoka?
Binafsi cha kujifunza ni kuwa tuwe na mikakati mizuri. Unajua tukiwa na mikakati mizuri ya mikataba baina ya mchezaji na bodi yenyewe ya timu, ndio inaleta changamoto nzuri au inaleta nafasi nzuri baina ya watu wote wawili kuliziana na kufanya maamuzi sahihi. Kwa ukiangalia kwa namna moja ama nyingine, Feisal amekuwa anahitaji kuondoka, lakini mapenzi yake bado yako Young Africans. Kama unavyoona ni dhahiri shairi kabisa kuwa mapenzi yake bado yako Yanga, lakini ameamua kuondoka kwa sababu ameona ni muda sahihi wa kutafuta changamoto nyingine, na kilichomuondosha tunaona ni riski tu kwa ajili ya kutafuta kipato. Lakini sio mbaya tukiboresha mikataba yetu, tukiboresha malipo pia wachezaji, kwa sababu mpira ni ajira, na kama klabu inatengeneza pesa basi na wachezaji walipo vizuri na sign fee zao ziende sawa, wasikilizwe nini wanahitaji, kama kitakuwa ndani ya uwezo wetu basi wapatiwe, ili tuendeleze kutengeneza klabu iliyokuwa bora.
Sawa, masaa machache yamebakia kabla tuelekea kwenye dabi ya Dar es Salaam kati ya Yanga dhidi ya Azam FC. Tathmini yako ya mchezo unayotazama vipi?
Sisi tuko bora sana. Kwa upande wangu naweza nikasema tuko bora sana. Tumecheza michezo 49 bila kupoteza, tumepoteza mchezo mmoja. Sasa hivi tunaelekea, hii ni mechi ya 5 nafikiri bila ya kufungwa hata mechi moja. Kwa hiyo kwa upande wangu is the best team, timu iko bora, tuko vizuri, ina well power, tutajituma na imani tunaweza kupata pointi 3 muhimu. Na leo hii ni waahidi mashabiki wa Young Africans, ukiachana na sakata ambalo la Feisal, kumbuka hii ni timu ya Yanga, timu ya wananchi, timu pendwa kabisa. Lakini pia tuna kikosi kizuri, ukiangalia benchi ambao watu wanaanza sabu mpaka ambao wanaanza ndani ya mchezo wako vizuri, wanajituma, wachezaji wote wako imara, Hatuna majeruhi, ukitoa Dennis Nkane basi timu kwa hiyo leo iko vizuri. Kwa hiyo na imani tunaingia kwa kutafuta pointi tatu na tutajitoa ili kutokupoteza. Ukiangalia mchezo wa kwanza tulipoteza kwa kugawana alama moja moja. Hatuwezi kukubali mechi hii pia tugawane alama au kupoteza. Mechi hii ni lazima tushinde kwa sababu ni muhimu kwetu katika mbio za kutangaza ubingwa katika raundi hii ya pili. Hii ni mechi ngumu sana katika upande wetu. Ukitazama Azam FC imekuwa ni timu nzuri, imekuwa imejituma hapa katika mechi mbili tatu ambazo za nyuma. Kwa hiyo tutaenda kujituma, wachezaji wataenda kujitoa na imani tutapata matokeo ya.
Unatamani kwamba Azam wafe goli ngapi?
Leo mimi kama mimi shabiki wa Yanga napenda tukipata goli tatu na kuendelea ndio nitaenjoy zaidi, lakini muhimu kupata pointi tatu. Haijalishi tutashinda goli moja, haijalishi tutashinda goli mbili, goli tatu, goli nne, lakini tukipata goli tatu na kuendelea nitaenjoy zaidi, lakini pia nitafurahi zaidi tukipata pointi tatu muhimu, hata kama tukipata goli moja, ila tunapata alama tatu muhimu fresh.
Mnakwenda kucheza mechi ya kubwa sana pasi na kuwepo na Feisal. Unahisi hauwezi kuona kwamba huenda wachezaji wakawa na kitu kama simanzi fulani hivi?
Haiwezi kuwa hivyo kwa mimi, nafikiri haiwezi kuwa hivyo kwa sababu moja nyingine, kuna mechi ambazo Feisal alikuwa hajaanza, kuna mechi ambazo Feisal hajacheza kabisa na tumepata matokeo. Wai leo tucheze kinyonge? Wai leo tukose pointi tatu kwa ajili ya Feisal? Imani watu watajituma, waliopewa waliobakia watapata nafasi, watacheza, wataonesha ubora wao na tutapata matokeo yeah.
Neno la mwisho kwa wapenzi na klabu ya Yanga ambao labda watamani kwenda uwanjani, umesha katika tamaa kuhusiana na swala zima la Feisal Salum.
Wajitokeze tu kujaza Benjamin Mkapa leo kwa ajili ya kuisupport klabu yetu, waachane na maneno ya mtaani, maneno ya siasa ya mtandaoni pia waachane nayo, wajitokeze uwanjani, wanunue kadi za wanachama, waendelee kusupport klabu yao ya Young Africans. Tujitoe, tujaze uwanja, tushabikie klabu yetu, tuendelee kuisupport klabu yetu. Beauty beauty.
Aliyekuwa mchezaji wenu Saido ameshatangazwa kutoka wapinzani.
Saido kwa upande wake kama wao wameona ni kwa upande wao kuwa Simba wameona ni mchezaji sahihi kwa wakati huu kwao, kwa klabu yao, ila sisi tulishamwacha, ashaitumikia Young Africans, ashaonesha kile kiwango chake, tumelizika nacho, ametufanyia makubwa katika klabu yetu, tumeenjoy, tumeona ni wakati ambao sisi hatufai, kama wao wamemuona mzuri. Unajua siku zote unachokitupa wengine kwao kinaweza ikawa thamani. Leo hii wewe una shilingi 200, wenzako wana 500, wana enjoy. Kesho wewe unaweza ukawa na 200, wao wakawa na 500. Kwa hiyo vote ni sawa tu. Kwa hiyo kama wamemchukua wao, wanaona ni wakati sahihi wa kumtumia, sawa, haina shida. Yeah.
Tukisema kwamba Simba wamelamba dume ama wamelamba kitu fulani hivi cheusi kwa kumpata Saido.
Kwa kiwango ambacho amekionyesha msimu huu Saido ni kiwango kizuri, hana kiwango kibaya. Ukiangalia namba zake zipo vizuri sana, namba ziko vizuri, ana namba nzuri, yupo katika timu ambayo alikuwa anajitoa sana, amejituma. Kama akionyesha kiwango kile ambacho alichokuwa nacho Geita Gold msimu huu, kwa michezo aliyocheza msimu huu na nafasi alizozitengeneza za mabao, basi atakuwa beta zaidi, yani atakuwa ni bora zaidi, na tuna imani atazidi kuonesha ule umwamba wake. Lakini kama atakuja kwenye klabu, unajua unaweza ukacheza sehemu fulani ukawa bora, lakini ukaja sehemu nyingine kutokana na mfumo usioneshe ule ubora wako. Kwa hiyo vyote vinawezekana. Kwa hiyo tunatarajia kuona kama ataonesha ubora, lakini kama ataonesha ubora atakuwa amelamba kitu cha kiza kabisa. Yeah.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru.
Pia washabiki wapenzi ama wanachama klabu ya Yanga, kama hujataja jina la Uchebi wa Yanga utakuwa hujatenda haki.